Good morning wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwamegea na kuwafafanulia kisha niwachanganulie yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Bunge la kitaifa limeanza kupoteza maana yake. Bunge la kitaifa linapaswa kuweza kujadili maendeleo na kuweza kujadili yale mambo ambayo yatasaidia mwananchi wa kawaida, yale mambo ama yale maendeleo ambayo yatafanywa ili mwananchi wa kawaida pale chini aweze kuhisi kwamba serikali imefanya kazi. Lakini penye imeweza kufika, bunge la kitaifa limeanza kupoteza mwelekeo, na bunge hilo la kitaifa, National Parliament, imeanza kukua ni nyumba ya kupiga siasa za emotions, siasa za hasira. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Baada ya Raila Odinga kuweza kupoteza kiti cha African Union, badala ya wabunge kuweza kuketi chini waweze kujiuliza ni wapi ambapo Kenya iliweza kukosea mpaka mataifa zaidi ya 30 kumkataa Raila Odinga, alafu Kenya iweze kuangalia yale makosa kisha warekebishe. Maybe hapo kesho patakuwepo na mgombea mwingine wa Kenya mwenye atakuja kugombea hicho kiti. Bunge la kitaifa sasa wameanza siasa za kutaka kumfukuza Rigathi Gachagua kutoka kwa taifa letu la Kenya, eti kwa sababu watu wa Mlima Kenya waliweza kushangilia Raila Odinga aliweza kushindwa. Let me ask you. I saw people from Kondele celebrating Raila Odinga has lost the African Union polls. Na wakasema kwamba baba, rudi hapa nchini uweze kuuliza kiti cha urais. African Union haukuzaliwa uweze kukuwa chairman, wewe ulizaliwa ukae president. Niliweza kuona Gen Zs wakishangilia. Mbona wabunge wasisungumzie hawa wananchi kutoka upande wa Kondele? Wasisungumzie hawa Gen Zs ambao walikuwa wanashangilia Raila Odinga ameweza kupoteza. Wameamua sasa kutenga jamii moja ya Mlima Kenya, na wanasema kwamba sasa kwa sababu Rigathi Gachagua ama kwa sababu watu kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kushangilia Raila Odinga ameweza kupoteza, huyo ni Rigathi Gachagua aliweza kushangilia. Uliona Rigathi Gachagua akishangilia kweli? I did see Rigathi Gachagua akimtakia Raila Odinga mema kupitia kwa mitandao yake ya kijamii. Number 2, niliweza kumuona Rigathi Gachagua akimkaribisha Raila Odinga nyumbani, akisema kwamba sababu marais wa Afrika walikataa kuona umuhimu wake, akamkaribisha nyumbani, akamwambia kwamba njoo nyumbani uweze kuwasaidia wananchi. Maybe Mungu aliweza kukuweka hapa nchini ukuwe rais uweze kuwasaidia wananchi waepuke mateso. Lakini sasa wabunge kutoka upande wa Nyanza Luo, they are claiming that they are going to punish Mount Kenya. They are going to punish Rigathi Gachagua. Ninaomba uweze kusikiliza hii kanda ama hizi kanda, ninarejea na mengi.
Madam Speaker, I would also want to say that I've seen a narrative that people are trying to sell, that Raila always loses. Honorable Raila was a member of Langata for many years. Madam Speaker, he even resigned his position and went for by-election and won. And he has served as Prime Minister. And the one who is saying Raila would never amount to, will never win anything, has never even won a village elder position, and will never win a village elder position. So really, be factual and wish your fellow Kenyan well is when God will bless you.
Honorable Speaker, it is so annoying. I want to end it there, but we must name this member. We must. Because if we don't, he will make it a habit. Tomorrow, he will make all manner of allegations against any one of us here or against the president. And because they have made it A sport to move around the country in funerals, insulting the president. And I hear they call themselves, what I heard themselves calling them Itungati. Honorable Speaker, Itungati in French means people who have given themselves, heroes who have given themselves their time, their resources, their time and energy for the sake of the nation. But if you find yourself following a man in funerals and wherever you follow that man and calling yourself Itungati, you are not a Itungati, you are a slave to a man. Those who are following those who are slaves, they are not Itungatis. And lost slaves who are now disparaging heads of nations of Africa. Shame on them, Honorable Speaker.
This was an election that was happening at the African Union. And some of the Kenyans became so unpatriotic and supporting a candidate against Kenya, Mr. Speaker, and even campaigning him openly, campaigning for him openly in the social media, in all kind of sphere, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I cannot be so unpatriotic. If today a Kenyan of any color, any race, any religion, any creed comes out to contest for an international position, Mr. Speaker, I will support. In the spirit of being a Kenyan, Mr. Speaker, that's all. The first thing that we need to look at is being a Kenyan, not from the community you come from, not from your color, not from your religion, not from anything. Mr. Speaker, how unpatriotic can some Kenyans be that they fought the Right Honorable Prime Minister for 1 year he has been campaigning. And after losing, they celebrated. We shall revisit that, I can assure you. We will revisit that one. It will not go. We will revisit at the right time. We will also have our day to laugh and to celebrate, Mr. Speaker. And it's not very far, it is coming, Mr. Speaker. It's not very far. You can take that to the bank, and I will remind you, the day I'm celebrating that you also celebrated your day. This is my day. Inshallah.
And for all I care, William, any time that you are going to call on us, William, William, I'm telling you this, William. Anytime you are going to call on us, William, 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 I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba Wuonwa, William. William, thank you very much. And when you want us, William, when you call on us, William, William, we saw you. We saw what you did to our very own, somebody we value, somebody Kenya values, somebody who's gone through so much for this country, somebody who sacrifices, somebody who is not a tribalist, somebody who has given so much for the great Republic of Kenya. And William, you came. And William, you were there for Baba. And William, you talked to us. And you are so humble. William, William, Nyasachiel, William. Willie, William, telling you what you did to Baba, what you did to our son, William, William. William, we saw you. And the way you were there, and the way Kenyans were mourning, and the way we were grieving, and both of you stood and talked to us in the evening in Addis. William.
There are Kenyans who took a bus and stayed on the road for 4 days to be in Addis Ababa, regardless of their tribe, regardless of their party and age. And so those Kenyans in those media houses, please, when you speak, remember we are all Kenyans. And we want to tell the Wamunyoros who are dancing, shame on you. And we are waiting for you. We love Ruto. We will pay him back because he loves our son. I swear we are waiting for you. We will embarrass you. Not even one vote you can get in this country. Shame on you. You're not even a Kenyan. In fact, I voted yes, and if you bring him again, I'll vote yes. You should even be expelled from this country. Shame on you, Wamunyoro.
Kama wewe ni mgeni, mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuendelee kujenga kituo chetu cha Kenyan Media. Unajua hichi ni kituo independent. As we speak, kuanzia sasa hivi mpaka 2027, baadhi ya vituo mainstream vinaenda kununuliwa na serikali, wanaenda kulipwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatangaza sera za serikali, wanatangaza uongo za serikali ili William Ruto kuweza kupata kura kutoka kwa wananchi wale ambao wanaangalia televisheni. So you should note about that one. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Ninahisi kwamba taifa letu la Kenya linaenda kupoteza maana yake. Ninahisi kwamba bunge la kitaifa linaenda kupoteza maana yake. Ninahisi kwamba demokrasia ya Kenya inaenda kupoteza maana yake. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Wabunge kama hawa ndio wanapaswa kuweza kutusaidia tuweze kupiga teke ufisadi, tuweze kupiga teke kitu ambacho kinaitwa corruption. Lakini sasa wabunge hawa badala ya kuweza kudiscuss jinsi ambavyo tutamaliza corruption, they are discussing on how to punish Mount Kenya, on how to punish Rigathi Gachagua. Kwani Gachagua ndiye alikuwa anapiga kura upande wa Ethiopia? Let me just ask a simple question. I think as Kenyans we had only one vote from William Ruto. Kwani Mount Kenya ilitoka Mount Kenya ikaenda kupiga kura upande wa African Union? I'm not here kuweza kuundia eneo la Mlima Kenya jina. I'm not here kuweza kuundia Rigathi Gachagua jina. I'm not here kuweza kuharibia Raila Odinga jina. I'm not here kuweza kuharibia William Ruto jina. I'm not here kuweza kuharibia Uhuru Kenyatta jina. I'm not here kuweza kuharibia wabunge kutoka eneo la Luo Nyanza jina. But matendo yao ambayo wameanza kufanya ni mabovu. Wabunge hao wanafaa kuweza kutusaidia tumalize corruption. Kipindi ambapo hawakukuwa wameingia kwa serikali, walikuwa wanaona kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto ni fisadi. We thought that wakiingia ndani ya serikali watakuwa wanaangalia ule ufisadi ambao uko ndani ya serikali waweze kuung'oa. Niliweza kuona kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa mamlakani, watu wa ama wa hao wabunge wa Azimio walikuwa wanasema kwamba hii serikali ni ya kabila. Wao wameingia ndani ya serikali wanahisi kwamba hii serikali si ya kabila. Kipindi ambapo wanaletana makabila 41 kuweza kuchukia kabila moja, yani they are grouping 41 tribes against rejecting one tribe, which is Mount Kenya. Is that not tribalism? So ni ukabila? Ladies and gentlemen, we are expecting these good MPs waketi chini wazungumze jinsi ambavyo watawaletea wananchi maendeleo. Waketi chini wazungumze jinsi ambavyo vijana wataundiwa kazi. Waketi chini waone jinsi ambavyo mfumo wa afya wa SHA utafanya kazi. Waketi chini waweze kuona jinsi ambavyo elimu ya vyuo vikuu itakuwa bora. Lakini sasa they are discussing on how they are going to vote for William Ruto 2027 and punish Rigathi Gachagua and punish Mount Kenya. When are we going to stop this habit of voting politicians with emotions? Unajua Mlima Kenya walipigia William Ruto kura kwa sababu ya emotions. And I'm seeing the Luo Nyanza are going to vote for William Ruto with emotions. And by the way, watu ambao wanampotosha William Ruto kuweza kuchukia eneo la Mlima Kenya, kuweza kuendeleza ukabila, ni watu ambao hawajawahi piga kura wampe Raila Odinga ashinde. You know, sometimes I do sympathize with President Ruto. Ameacha kura zaidi ya milioni 4 kutoka eneo la Mlima Kenya. Ameenda kupigania kura kutoka Luo Nyanza ambazo ni 1 million, almost 1.23 million. Na hizo kura 1.23 million watu wote hawajawahi piga kura kumpea Raila Odinga ashinde kiti cha urais. Sasa kama wao hawajawahi piga kura kumsaidia Raila Odinga kushinda kiti, do you think they are going to vote for William Ruto? Mimi nilikuwa na expect 2022 ampigie Raila Odinga aweze kushinda kile kiti cha urais. Pale nayo mimi nilikuwa 100% sure Raila atashinda. Mimi nilikuwa supporter wa Raila since 2015. 2022 ndio niliona nayo, hii tunaapisha baba bwana akae rais hata yeye kwa mara ya kwanza. But the Luo Nyanza people failed us. Almost 700 people never turned to vote. And William Ruto defeated Raila Odinga with only 200,000 votes. Now, compare 700,000 votes from Nyanza hawakujitokeza, Luo Nyanza hawakujitokeza kupiga kura. Alafu you are expecting William Ruto to win. Sasa William Ruto anatoaje 4 million kutoka kwa kikapu chake alafu analeta 1.2? Hesabu ya kwenda wapi hiyo? Furthermore, watu kutoka Kisii hawataenda kupiga kura kwake William Ruto. They are reuniting to vote for Matiang'i. The Western people the same. Hawa wabunge ndio wanazidi kupotosha William Ruto badala ya kumwambia kwamba fanyia wananchi maendeleo, 2027 itaamua. They are now claiming that they are going to vote for William Ruto by emotions, with emotions. Emotion haitatusaidia. Kama watampigia kura na waweza kushinda, sisi ndio tutaendelea kubaki nyuma. Kama sasa hivi wananchi wanateseka, hakuna kazi, corruption imejaa, kitu ambacho kinaitwa abductions imeweza kujaa. What do you think William Ruto will do if he wins the second term? Sasa Gachagua alitokea wapi kipindi ambapo wanasema eti kwamba watamfukuza kutoka kwa taifa letu la Kenya? Kwani Gachagua ndiye alikuwa anapiga kura?
Nilijua kuwa Mheshimiwa Raila Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU. Na haikuwa shida ya Raila Odinga, ilikuwa ni shida ya Raila Odinga na marafiki ambao wamemshika mkono. Itakuwaje mtu mwenye amekushika mkono, rais wa Jamhuri ya Kenya, anateka watoto wa wenyewe nyara na anaua watoto, na wewe unataka kwenda kuongoza AU? Kwanza kuja hapa nyumbani, tutengeneze hapa nyumbani kabla hujaenda huko mbali, huko mahali unasema unataka kwenda huko. Hiyo mahali unakimbilia kwenda kujificha Addis Ababa, hapana, enda huko, kuja hapa. Wakati tutatengeneza hapa, labda tutakutuma huko mbele, lakini hauwezi kutuweka kwa shida. Watoto wetu wajenzi waliuawa, wewe ukaleta watu yako ukaweka ndani ya serikali. Wakati umetuacha kwa shida, unataka kwenda AU. Utakaa hapa na sisi tukiteseka, unatesekea hapa ndani. Wakati SHA haifanyi kazi, hata yako itakosa kufanyia kazi ukiwa hapa. Hakuna kwenda AU, kaa na sisi hapa. Na mimi nataka niambie hii watu wanasema ati sisi tumekosea kwa sababu tunacheka, kwa sababu Raila Odinga alianguka. Tutacheka na tutaendelea kucheka na tumefurahi sana. Na hatuwezi wacha kucheka. Ile siku Gachagua aliumizwa mtoto yetu, mtu ya nyumbani, nyinyi mlicheka. Wakati yetu ya kucheka imefika. Msitukataze kucheka, tutacheka. Siku yetu ile mlikuwa mnaambia msiguze mlima, mliwasaidia William Ruto kuguza mlima. Sasa na nyinyi mlima yenu imeguzwa. Sasa nyinyi mmeguzwa na sisi tumeguzwa, tuko sawa sawa. Nyinyi mlicheka na sisi tucheke, tujenge Kenya tukielekea mbele. Haiwezekani. Na mimi sitaki niseme siasa ati nizidi hapo, lakini haiwezekani. Na unajua leo nimeona asubuhi kiongozi mwingine mmoja wa sisi anaitwa Bwana Koimburi ameshikwa na William Ruto kwa sababu alisema William Ruto alitumia bilioni 13. Badala ya kushika yeye, tuambie ulitumia pesa ngapi? Kwa sababu Raila Odinga alisema ile pesa yote ametumia kufanya kampeni ni pesa ya serikali ya Kenya. Kabla hujapeleka pesa mingi AU, siweke hata kidogo ya SHA hapa Nyandarua, hapa Laikipia, hapa Oljororok. Tulikuwa na harambee hapa kwa hii ward na nyinyi mnajua. Ya mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa na bili ya 1.2 million. SHA inamlipia 70,000. Sasa wewe unatuambia SHA inafanya kazi. Na ndio maana ningependa kama wabunge wangekuwa hapa wakuja watuambie, hii SHA yenye wanasema inafanya kazi, inafanya kazi wapi? Unless mtu atuambie inafanyia. Anyway, sitaki niseme maneno mingi. Najua Reverend utanisamehe sana. Hii watu yetu wanaitwa Itungati kwa sababu ya ile mashida inashika watu ya Kenya. Sukari inapanda, chumvi inakataa kubalance. Sasa wakati mwingine tunaongea na hasira, lakini hatuna hasira. Kwanza saa hii hatuwezi kasirika. Kwanza wakati Raila ameanguka, hatuwezi kasirika, tunafurahi sana. Lakini mwisho mimi nataka niseme, Rais William Ruto, hii watu ambao achana na hiyo, mimi siwezi ongea mtu mwenye tayari ameanguka, mimi mnataka niongee mtu mwenye mambo yake yameshaharibika. Mimi nataka niseme, Mheshimiwa William Ruto, wakati unatutusi sisi watu ya Kikuyu unatuita wa kabila, nataka tu nikukumbushe kitu moja.
Tukikuchagua kiti ya kuwa urais wa Kenya, watu wa Mount Kenya walikuchagua wote. Tulikuwa tunajua unaitwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Tulikuwa tunajua wewe sio Mkikuyu. Kwa hivyo sisi sio wakabila, na hiyo itabakia kuwa sisi sio wakabila.
Niliona Gachagua akimkaribisha Raila Odinga nyumbani vizuri kabisa. Tusidanganyane. Mbona wabunge wanaamua kusema kwamba Gachagua ndiye aliweza kufanya William Ruto akapoteza kiti cha urais, yaani Raila Odinga akapoteza kile kiti. Niliona Gachagua akisema kwamba Baba Raila Odinga, you put on a brave fight, elicited energy, resilience and undefeatable Lion of Africa. You came in a second as you held the Kenyan flag high in hotly contested seat of African Union chairmanship. You did not lose, the majority had their way. The Africa and the Kenya spirit lives on. Unaona mpenzi mtazamaji, badala waketi chini waangalie ni wapi ambapo Kenya ilikosea. Mfano, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha mataifa ya Francophone kuamua kumpigia mgombea kutoka kwa Djibouti? Number one, simu ambayo William Ruto aliweza kupiga kwenda France, na mataifa mengi ya Afrika hayapendi France. Number two, vita vya DRC. William Ruto ameweza kupea kiongozi wa M23 nafasi, anaishi nchini Kenya, ili hali M23 ndio inapiga Congo. There is another diplomatic issue ambayo inazidi kujengeka. Sudan wanapigana. Nimeweza kuona William Ruto amepea wale majambazi wa Sudani ambao wanapiga serikali ya Sudani vita nafasi. They are going to launch another government from Kenya on Friday. Hayo ndio ama mambo kama hayo ndio yanafanya ama yaliweza kufanya Raila Odinga hakushinda. And now they are blaming Rigathi Gachagua, they are blaming Mount Kenya, they are blaming sijui nini, wanaenda kuvote for William Ruto. So what? Kama watapigia William Ruto na ashinde, sisi ndio tutateseka. So Mkenya wa kawaida, wewe ndio unafaa kuchanjaruka, usije ukawafuata wanasiasa kama hawa ambao wameweza kupoteza mwelekeo. Hawa wanasiasa wanatetea tumbo zao, ndio maana unasikia wanapiga piga makelele hapo. Gen Z waliweza kushangilia Raila Odinga hakushinda kwa sababu Raila aliweza kuwasaliti wananchi akaingia ndani ya serikali. Luo Nyanza waliweza kushirikia kwa kile ambacho walisema kwamba Raila Odinga hakukuwa amezaliwa kukuwa chairman, alikuwa amezaliwa kukuwa rais. Mbona wasizungumzie hayo? They are singling out Mount Kenya. Hao wanasema eti kwamba wataenda kuadhibu Mount Kenya. Tusipochunga tutaingia kwenye huu mtego ambao umeanzishwa sasa hivi wa kuchukia eneo la Mlima Kenya. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.